Mshambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere amefunguka kuwa atahakikisha anapambana kufa na kupona kwa kuwafunga wapinzani wao TP Mazembe. Karibu sana na ujiunge na sisi kupitia Voice Kitaa TV. Kama bado hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Na kama tayari umeshajiunga na sisi basi asante na endelea kutufuatilia kwa sababu taarifa zote zinasikika ama zinapatikana hapa zikiwa ni za kwanza kwanza za moto kabisa. Karibu, mimi ni Johnny Martin. Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14 amefunguka kuwa atahakikisha anapambana kufa na kupona kwa kuwafunga wapinzani wao TP Mazembe katika mchezo wa marudio, kwa kuwa anataka kutimiza ndoto yake ya kutoa kiatu cha ufungaji bora kwa Afrika. Kagere mwenye mabao 6 akizidiwa bao moja na mshambuliaji wa Al Nassr ya Libya Moataz Al-Mehdi amesema hayo kufuatia mchezo wa mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa hapo kesho siku ya Jumamosi pale Lubumbashi nchini DRC Congo. Kagere amesema kwamba amejipanga kupambana mwanzo mwisho na kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa kushinda mchezo huo, huku yeye akitimiza ndoto yake ya kuwa mfungaji bora Afrika kutokana na mtu anayemzidi mabao timu yake kutolewa. Na anasema hivi, najua huu mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tunakwenda kufuata ushindi kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana kwetu, maana wachezaji wote tunaelewa umuhimu wa mchezo huo. Sisi hatuangalii mechi zilizopita, lakini watu wanatakiwa kuelewa kwamba hii ni robo finali, sio hatua ya makundi. Hivyo malengo ni tofauti na ndio maana tunataka ushindi. Anasema hivi, binafsi nitajitoa kupambana na kutafuta mabao kwa ajili ya timu yangu, lakini pia yataniwezesha kuwa mfungaji bora wa Afrika kwa sababu ambaye yupo juu yangu timu yake imeshatolewa. Naamini nafasi ya kuwafunga TP Mazembe kwao ipo wazi, amezungumza Meddie Kagere ama MK14 kama watu wengi ambavyo tunamfahamu. Kumbuka kwamba Simba Sports Club tayari imeshaelekea pale nchini DRC Congo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano ya robo finali katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambako itakuwa inacheza na TP Mazembe siku ya kesho kwa maana ya Jumamosi. Kikosi cha wachezaji kamili ambao kimekwenda Simba Sports Club imesema kwamba watamkosa tu Pascal Sergio wao, beki wa katikati ambaye aliumia katika mechi ya kwanza katika dimba la taifa pale jijini Dar es Salaam. Wachezaji wengine wote wako fiti kwa sababu ni wamefanya mazoezi na timu na wamejiandaa vizuri. Hiyo ni kwa mujibu wa kocha Patrick Aussems ambaye amezungumzia kuhusiana na kikosi ambacho kinaenda kupambana dhidi ya TP Mazembe. Simba kama itafanikiwa basi itavuka kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na inawezekana pia ikaleta matokeo mazuri kwa nchi yetu kwa maana ya kupanda katika viwango vile vya FIFA kwenye nchi mbalimbali hapa duniani. Lakini pia hatua hiyo Simba ikifikia ama ikifanikiwa kupita, pia itavuna pesa, mamilioni ya pesa kutoka kwa CAF ambayo wanazitoa pesa hizo. Lakini pia wachezaji wote wa Simba ama kikosi cha Simba wameahidiwa shilingi milioni 20 za Kitanzania kila mmoja endapo atashinda mchezo wa kesho. Hiyo ni kauli kutoka kwa mabosi wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kesho kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kila la heri kwa Simba Sports na imani pia itarejea ama watasogea katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie kupitia kwenye comment na tutazipitia, tutazifanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umetuandikia. Subscribe ili wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, na asante kwa wote ambao tayari wamesha subscribe na bado wanaendelea kutufuatilia. Wakati mwingine tena.